Bwana Mwenda tumeweza kumuendorse kwa kiti ya political leader kama kiongozi wa jamii yetu ya Wameru ili aweze kuendea zile vitu ziko national kuweza kutuletea kama kiongozi wetu wa jamii.
Baada ya kikundi kimoja kujitokeza na kuwatambulisha viongozi wa jamii wa Meru, hii leo kikundi tofauti kimejitokeza na kumtawaza Mwenda Thuranira kama msemaji na kiongozi wa jamii hiyo. Wakilishi wakimtaja Mwenda Thuranira kama kiongozi ambaye amedhihirisha kuwa ana uwezo wa kuiongoza jamii hiyo na kaunti Isiolo kwa ujumla.
Tunaendorse political leader wetu Bwana Mwenda Thuranira. Huyu ndio ule ambaye tumeweza kuwekelea mikono kama jamii ili aweze kutufanyia bargaining katika serikali yetu ya national na hata ya county, kama iko na masikio isikie, ili jamii yetu iweze kupata maendeleo.
Siku ya leo Wameru wamepata political leader ambaye ni Mwenda Thuranira. Mnafurahia? Mmekubali nyote? Tuko na Mwenda Thuranira ambaye atakuwa anatutetea, tutakuwa tunaambia mambo yetu, hatutakuwa tunakuja kwa press. Ni Mwenda Thuranira atakuwa anakuja. Na kwa nini tumechagua Mwenda Thuranira? Kwa sababu 2022 tuliona ile mambo yote alitufanyia. Alisomesha watu, akashonea watoto school uniform, wenye wakuwa na viatu wakapata, wenye walikuwa na wagonjwa anaenda kuwaona hospitali. Hata kuna mtoto alikuwa mgonjwa sana akatupeleka mpaka Kijabe kuona msichana ambaye alikuwa amevunjika mguu. Mwenda amesaidia watu wengi. Personally nimesaidika kutoka kwake. Kitu ya pili, niko na hasira sana.
Yeah, oh yes, jamii ya Wameru, these are leaders of various tribes within Isiolo County ambayo ni jamii ya Wameru. Tumekuja hapa tumeendorse one of us, Mwenda Thuranira, as our political leader so that we can have a bargaining power. We have seen that mostly our voice as Meru, most of the time it is demeaned when we speak because we don't have somebody who can go ahead with integrity to stand and speak for us. That's why we have endorsed Mwenda Thuranira. And now, with that, we say, Mwenda, go ahead, you got our back. Go ahead and bring anything that you feel it is meant to be for the Meru community. We have given him the mandate to go ahead and do it for us.
Apewe hiyo nyadhifa. Tumekubaliana, tumekubaliana. Wakati tumekubaliana Mwenda akaweza kupewa nyadhifa, hata kwanza hajaweza kusema kana kwamba atasimama 2027. Kama atasimama tutajua. Ile kitu tu tumesema ni kama vile Wajaluo juzi walipea Odinga Junior kuwa msemaji wa familia ya Odinga baada ya mzee kuondoka. Ndio tumepea huyu kijana wetu akaweze kuwa akisimama kwa kuzungumza kwa ajili kwa niaba ya jamii, kwenda kuzungumza kule mbele, akaweze kuwa daraja. Huu tu kwa ufupi ni daraja kwetu, tukaweze kumtumia na hata nyinyi mkaweze kumtumia. Tumemkubalia. Tumemkubalia. Hayo mengine, wale ambao wanatafuta kiti cha ubunge hasa katika jamii yetu, tungependa kusema ya kwamba hatujaidhinisha Mwenda kama wa kupigania kiti akiwa peke yake. Itakapofika hiyo siku utakuja tuelezee sera zako, tutaangalia tuone kama tutakubalia ama kama tutakubalia Mwenda yule tutataka, ndio jamii itasonga pamoja na yeye. Kwa wakati huu tunasema ya kwamba kuko na viongozi ambao wako katika nyadhifa tofauti tofauti za uongozi, tuko pamoja nao mpaka 2027, lakini itakapofika 2027 tutajua vile itakavyokuwa.
Kiongozi powerful. Wakati Mwenda alikuja kuwania kiti ya MP Isiolo, alisaidia watu wote. Watu wa Samburu watoto wa Samburu walipelekwa shule, watu wa Borana walipelekwa shule, na hata wa Meru walichukua wote, walichukua wote. Kwa hivyo tukaona huyo ni kiongozi na paa, maana anaangalia watu wote bila kuchagua kabila. Lakini wengine wana ukabila, ukabila, ukabila na ukora mingi. Lakini Mwenda yeye hana ukabila na hana ukora. Hata utoka hapa uende kwa jamii ya Borana, itakwambia Mwenda amechukua watoto kadhaa akapeleka shule, amechukua watoto kadhaa akapeleka college. Hata wa Meru ndio hivyo, hata wa Turkana ndio hiyo, hata wa Samburu anafanya hivyo. Huyo ndio kiongozi tunataka. Mtu ako na maono na anafikiria nini anafanya na anapenda community.
Wakihutubia wanahabari, wakazi hao wameshtumu wenzao kwa kumtetea Gavana Abdi Guyo na mwakilishi wadi wa Bera Salesio Kiabe, wakidai kuwa wawili hao wamefeli katika kutekeleza majukumu yao, huku pia wakiwashtumu kwa kujihusisha na siasa, ilhali wengine wao ni wafanyikazi wa kaunti.
Leo hii tuko hapo kwa sababu ya yale mambo ambayo yalizungumzwa na staff wa county ambaye ni Wameru wale wameajiriwa katika kaunti yetu ya Isiolo. Walizungumza mambo mengi na ndio maana leo hii tuko hapo tukiwajibu, tukiwaambia kama wako pale wameajiriwa katika kaunti yetu ya Isiolo, wasitumike vibaya na Gavana Guyo, kwa sababu sisi tunasema hakuna maendeleo katika kaunti yetu ya Isiolo na mpaka wa leo hakuna maendeleo. Wakati ambayo mambo ya impeachment ambayo ilifanyika, tuliona ma MCA wote 18 wakisema hakuna mambo na maendeleo, na wakati ambao walisimama na mswada ikapelekwa Senate. Kwa hivyo kutoka hiyo siku mpaka leo hakuna maendeleo ambayo tumeona ameweza kufanyika katika kaunti yetu ya Isiolo. Na jana tulisikia wakisema kaunti ya Isiolo tumeweza kupata 50% ya maendeleo. Mimi ndio nataka kuuliza leo hii, wale watu ambao wameajiriwa pale, watu retired, ndio wanatumika vibaya.
Gavana wetu naye hata mindi ikikuja kishukuka Mwangaza hii na hata kambia juu unakuta sibenji inatoka chini, inatoka kwa barabara. Barabara hakuna hata mmoja ametengeneza. Sasa anasema ni wapi ametengeneza maendeleo 50% ikiwa town kwa macho. Town ndio macho ya watu wote. Watu kutoka Nairobi wanakuja town. Watu kutoka wapi nchi yote wanakuja town. Lakini kwa macho hawezi kuoga macho. Ukiwa hawezi kuoga macho jamani, ni miguu ndani ama ni nguo ndani ataweza kuoga? Kwa hivyo wasindanganya watu ati wamefanya kazi hapa, hakuna kitu wamefanya. Mwangaza hakuna hata barabara hata moja. Hata kiwanjani hakuna hata barabara moja. Hata kambia juu hakuna hata barabara moja. Labda tuambie kazi yake anafanya kwa midhuri huko ndani huko msituni huko anafanya. Tuelewe anafanya. Baadhi wananchi hata wapiki. Kwa hivyo tunafaa kufanyiwa kazi, tuonekane kazi inafanywa. Lakini tukue kudanganya watu hapa, nimefanya kazi, nimefanya hivi, nimechimbua visima, ni visima ngapi amechimbua Mombasa? Mwangaza hapa? Kambi ya juu ni mingapi amechimbua? Anadanganya. Ni nini amejenga? Ni barabara kama amejenga. Seneta amekuja kajenga barabara mbili hapa Mwangaza. Nduro. Yeye hata maramu jamani ameshindwa kuweka maramu mwenyewe. Na mtu anapewa pesa yote ya kaunti bilioni 8. Bilioni 8, bilioni 8 anapewa, lakini hakuna kitu anafanya. Lakini seneta mtu anapata mshahara yake, anatafuta mtu wa mtrasi kidogo, anakuja anafanya barabara, anafanya nyingine. Tunaona yake. Lakini wao wamepewa hiyo yote pesa yote ni kwa uso hapa. Ni nini umefanya?
Look at these issues. Governor anasema amefanyia kama ni jamii wa Meru. Those things sisi hatujaona. That's why we are complaining. We are not complaining on no basis. We have the basis that has given us the morality to stand and speak out. So Governor, for you to satisfy us, we need you to come out and answer us. Where are those things that you have done for us? We need the accountability. After that, that's when we can only be satisfied. Second thing, when it comes to the issue, now this is I'm addressing concerning the Isiolo County as general. Isiolo County is a very small county compared to the money that is generated by the national government. 8 billion in Isiolo County. Ikifanya kazi hapa, nani haezi ona? Kuna mwenye anaweza sema hakuna kazi? So Isiolo County, and also being the benchmarking county in Northeastern, I think we are getting lost. And now we are here to redeem Isiolo County. We are here to speak for the new dawn of Isiolo. So sisi kama jamii ya Wameru na also Isiolo County as a whole, we want accountability, we want equilibrium, we want service delivery.
Ni ile watu walitoa presa jana juzi wakisema ati sisi tu wenyeji wa Isiolo. Na uliza hao watu wametoka Isiolo gani, kaunti gani hiyo wanasema sisi si watu wa Isiolo. Sisi ni wakazi wa Isiolo na tunaishi Isiolo. Kwanza hii siamani wetu alikuwa anaitwa ati anasema mimi si mwenyewe Isiolo, ni msukuma kutoka ground chini kabisa. Tulikuwa tunatoa pesa yetu, tukanunua ng'ombe tukakula, tukanunua mbuzi tukakula, alafu saa hii sasa amepanda miti.
Anasema sisi wakazi wa Isiolo. Yeye anapata mshahara wa 150,000 na pesa juu. Lakini atosheki na hiyo. Ila community inapewa kidogo kuliko hapatia community, yeye mwenyewe anakula. Kwani yeye ni tumbo kubwa namna gani? Sinda yake haiwezi kaisha na hii pesa yako anapata hapa kidogo. Ukiwa atosheki na ile amelipa ya mshahara. Jameni, huyu mtu hata akipewa nini hawezi tosheka. Kwa hivyo hata akimeza mafuta yote ya dunia hawezi tosheka. Na atibi. Kwa hivyo Kayole ajue hivyo. Nilimwambia tena nikamwambia huyu Kayole, huyu mtu mko naye sio mtu mzuri. Na nilimwambia nikamwambia kitu ya kwanza ile kitu anapatia alete jamii. Hakuna hata kitu moja analeta, yeye mwenyewe na meza. Mimi mwenyewe nilimuuliza, nikamuuliza sarani ulipea na nani? Akasema sijui farani nani alipatiwa. Nikamuuliza tukutuku ulipewa nani? Tukutuku sijui tulipewa watu wa 10. Si ni watu wa 12. Wakauza wakawana pesa. Yaani kikundi kingine, watu wengine, mabasi wengine wote hawana say. Yeye mkora ndio anafanya kazi. Mimi nilikuwa mmoja wa biti hiyo wakubwa wao, lakini mimi nilitoka. Kamwambia mimi siwezi kaa bahali naona wananchi wanadhulumiwa, ngatoka mimi mwenyewe. Mimi nilikuwa mmoja wa viongozi ndani hapo kabisa, lakini nilitoka kuona hapa ni ukora iko hapa.
Moria Stephen, mimi ni chairman wa Tigania na tena ni mpiga kura wa Isiolo. Na kitu ambayo imefanya tuwe hapa leo hii ni ile maongeo tuliona waajiriwa wa kaunti wakitoa media wakipongeza Gavana Kayole kwa sababu ni waajiriwa wa kaunti. Lakini bwana gavana, usikie mahali huko, hiyo watu ni waajiriwa wako na wanalinda kazi zao na mishahara yao. Hakuna kitu wanakuambia ya ukweli na watakupoteza. Na wewe nataka kukuambia utafahamu na utaelewa ni uongo wanakuambia. Ifikapo 2027 mwezi wa 10, kura itakapopigwa, ndio utakuja kujua hawa watu walikuwa wanakundanganya. Watu wote ambaye waliongea jana, mi nataka kuwaambia nyinyi ni watu ambaye mnatembea kwa sababu ya mfuko wa gavana, sababu wako na pesa, amuwezi hata mkanjingaramia. Wengine wenu tunajua hata machoo hamuna nyumbani kwenu. Mnangojea wakati wa siasa mkuye mjenge machoo na mnasimama kututusi sisi watu ambaye wanasimamia media na mikutano na pesa zao. Wengine tunajua manyumba mumeachia.
Niko na hasira sana kwa ile press ilitolewa na wafanyikazi wa kaunti jana. Tunajua katika Ethics and Anti-Corruption 2015 hairuhusu wafanyikazi wa kaunti kwenda kwa press kutetea employer wao, na hiyo mambo ndio ilitendeka jana. Wakaenda wakatuambia sisi ni maskini. Yes, sisi ni maskini juu hatukuli kwa hatuna ile inaitwa aje ya ongo, hatukuli ongo. Sisi tunasimama na mifuko yetu, tunajifanyia kazi. Kila sura hapa inajulikana Isiolo, lakini
Bwana Frank, ulisema sisi ni waizi. Nataka uambie jamii tuliiba nini? Kuna contract yeyote tulipewa na gavana tukakataa kuipitisha ama tukakataa kuifanya, ndiposa ikawa sisi ni waizi? Vile wewe unapewa bursary unauza, kuna bursary yoyote ulitupea ukaona tujapitisha kwa wale wanahitaji, ndio ukatuita waizi? Ama ni nini tulipewa kwa county tukakataa kutekeleza ndiposa tukakuwa waizi? Kwa hivyo ni kumaanisha hiyo kaunti imeoza, mumeiba ikaisha, ndio maana sasa unataka kuleta hiyo lawama kwetu, ndio mseme ni sisi tumeiba. Sisi tunajua nyinyi ni wakora, na Kayole hata wai profesa mkiwa chini yake, kwa sababu mumemkata miguu, mumemsirindi, mumemwambia uongo, na sasa imefika wakati wa jamii kuamuka na kusema ukweli, kwa sababu nyinyi ndio opposition na nyinyi ndio mko kwa serikali. Mambo ya serikali ikikuja mko pale, opposition ikikuja mko pale. Ninaonekana nyinyi mmebarikiwa sana, mmesaliwa na wamama ambaye ni wamama zaidi ya wengine, ndio maana mnaweza kuovarani jamii na kufanya vile mnataka. Kwa majina naitwa Isaya Mwenda, kiongozi wa jamii ya Tharaka Nithi hapa Isiolo. Mimi nitaongea mambo machache. Nyinyi jamii ile iko hapa, mmeona ya kwamba watu wa serikali ya kaunti ya Isiolo Wamekula, wameshiba, mpaka wameanza kukutokojolea na kutunyambia hapa. Mpaka wanatoka kwa media wanasema vile county imefanya kazi, na yali sisi ni wanabiashara na ni watu wa hapa na tunajua hakuna kazi imefanyika.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wachombi Kamachu.